Mamia ya wachimba migodi haramu wamekuwa wakiishi katika shimo hili la mgodi ambao haujatumika kwa miezi kadhaa. Baada ya mvutano, mamlaka za Afrika Kusini sasa zimeanza operesheni ya uokoaji. Vifaa vinapelekwa chini ya shimo la kilomita 2 kwa kutumia kizimba ambacho baadaye kitawavuta watu juu. Video ambazo hazijathibitishwa kutoka ndani ya mgodi zinaonyesha wanaume waliodhoofika kiafya.
Dying here. Please help. Please, please, please help us. Please help us. Please, please, please. Please help us. We are already dead.
Kwa mujibu wa chama cha wafanyakazi, takriban wachimbaji 30 wametolewa wakiwa hai na miili 10 imetolewa vilevile. Awali mamlaka hiyo ilichukua msimamo mkali baada ya wachimbaji hao kugunduliwa kama sehemu ya msako mkali dhidi ya uchimbaji haramu wa madini ambao mara nyingi unadhibitiwa na magenge ya wahalifu. Lakini mahakama kuu ilitoa agizo kwa serikali kuendesha zoezi la uokoaji.